Kuhatarisha maisha. Upentekoste ni kuhatarisha. Upentekoste sio kukutana Jumapili na Jumatano, ni watu waliojikana na kuhatarisha maisha. Unaitwa Upentekoste. Niseme nini, muda utoshi kwa habari ya Stefano aliyekubali kuhatarisha maisha, aliyekubali kufa. Stefano akasema sijali nini natokea. Matendo ya Mitume sura yake ya 7, Matendo 7, ukitaka usipoteze muda, anzia tu 54 kwa raha zako, au 50, baada ya kuhubiri injili tamu iliyo tamu iliyo tamu. Maana alianza tangia mwanzo, alianza tangia kwa Ibrahimu, mwanamume akatiririka, yule ambaye mlimkataa, ambaye ni mkuu kuliko Ibrahimu, ni mkuu kuliko Isaka, ni mkuu kuliko Yakobo baba yenu, aliyewapa visima ni Yesu, amkujua tu, yule ambaye manabii walitamani kumuona. Akapiga hiyo exposition ya maana, akateremka Stefano, asema kwa ukaidi wao akawapeleka Misri. Yakobo akaingia Misri, wakawa utumwani. Akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Yusufu naye bahati mbaya alikuwa ameshakufa, wakakaa utumwani miaka na miaka. Anapiga mpaka Musa anatumwa, akawageukia, enyi wenye shingo ngumu, nyie mliomfanyia vibaya, mliyemuua asiye na hatia Yesu aliye hai, Mungu amemuidhimisha, amemuinua, ametupa na roho wake. Wale wanaume wakasema mjinga wewe, wakaokota mawe, wakaanza kumpiga Stefano. Stefano akiwa amejaa roho wa Baba, Mpentekoste halisi asiyechakachua, wakati anapiga mawe, na Paulo alikuwepo kipindi kile akiwa anaitwa Sauli. Biblia inasema walichukua nguo za Stefano wakaweka kwa mikono kijana mmoja anaitwa Sauli ambaye ndiye Paulo. Baadaye Paulo anasema kwenye Matendo, anasema mimi ndiye yule ambaye nguo za Stefano ziliwekwa chini yangu, niliyemtesa Yesu, ila sasa sio mwoga tena. Stefano anapigwa, anasema Baba wasamehe hawa. Namuona mwana wa Adamu anasimama na kuombea leo. Kadri unavyohatarisha maisha, Mungu atasimama kwenye ndoa, atasimama kwenye huduma, atasimama kwenye kila eneo lako. Kwa ajili ya uoga wako unatafuta matatizo na balaa, lakini Bwana yuko mchana wa leo kwa ajili ya mtu mmoja ainuke tena Mpentekoste. Jamani, haleluya, haleluya. Nini maana ya kujitoa? Maana hiyo ndio key kwa mimi na uchanga wangu, Huo ndio Pentecost. Hamna kujitoa, forget about Pentecost. Hakuna uamsho kama hamna kujitoa. Namba mbili niongee ni kukubali kupata hasara kwa ajili ya Bwana aliye hai. Upentekoste ni kukubali kupata hasara. Nimeona pasta wangu Mwansele, nimeona mama Bishop, sikutamani kusema haya ungali upo hapa saa hizi, na sikutamani kukuumiza moyo, lakini wewe ni mwanamke wa shoka na wachungaji mko na kanisa hili zuri. Hivi ni kweli, hivi ni kweli, hivi ni kweli, hivi ni kweli, sisi sote hapa, hivi ni kweli tunashindwa kushusha makamera hapa ya kuchukua ibada zetu kwa uzuri. Makamera sisi, hata mnajua mtaniambia ipo kwenye budget. Sipendi vitu vya Kipentekoste vya leo, vimejaa makamati kamati makamati kamati, kila kitu, kamati ya vyombo, kamati ya nini, kamati ya maua, kamati ya midi sijui, kamati ya renji, kamati ya madhabahu, kamati ya vocha ya askofu, kamati ya vitenge vya mama askofu, kamati ya maji ya Kilimanjaro. Takataka, hiyo sio Pentekoste. Hata msiposema amina, hata msiposema. Iko wapi wale wa Pentekoste waliokuwa wanaona mambo wanajitoa? Wako wapi leo? Tuite kamati. Nimeona tulivyokuwa tunapambana wiki nzima, mchungaji anatoa simu yake, tunapambana hapa, mara sijui inakata, sijui inafanyaje, shetani na kiburi chake naye tunachomeka tena. Hakuna watu hapa, hamna wanaosafiri, hamna mnaoenda Dubai, Marekani, sijui wapi huko, hata kama kuna corona hamuagizagi nyie special order. Nashindwa kuagiza kamera nzuri kwa huyu baba na mama wameteseka miaka 45 ya maisha yao, hawaoni watu wa kuwakumbatia, watu wa kuambia mom and daddy enjoy, relax, I am here for you mom. Wako wapi wale watu ambao wako tayari kupata hasara? Shida Pentecost leo limejaa watu wenye kutaka faida, Faida, wanataka faida zao. Ile Wafilipi 3, mnamjua Paulo amepata hasara, mfarisayo wa Farisayo, anasema kwa habari ya Waebrania ni Mwebrania wa habari ya Waebrania, mnajua ni Mbenjamini yeye. Anajisifia, na sio dhambi, nasema anajisifu, najisifu kwa ajili ya Bwana, maana anamjua Yesu Kristo aliye hai, sio kwa vitu alivyo navyo. Naongea kwa habari ya kupata hasara. Leo tuna Wapentekoste wanaogopa kupata hasara, wanaogopa kufanya vitu kwa ajili ya Bwana. Niwaambie nyie watu, hamtaenda mbinguni na mahela yenu, mtayaacha hapa. Na wakumbusha leo, na wakumbusha, mtayaacha hapa, na watakula wala wasiotolea jasho. Mpe Yesu wale leo, na waita wa Pentekoste, mpeni Yesu wale, mtakuta kule mbinguni. Yesu anawaambia kwenye Mathayo 6:19, jiwekeni hazina yenu mbinguni, ambako nondo hawaendi wala kutu, mtaikuta kwa Baba. Kutoa ni kuwekeza kwa mbingu, kutoa ni kuwekeza, ufalme unajengwa. Wako wapi wa Pentekoste leo? Wa Pentekoste wagumu, wagumu, wagumu leo wanajiita wa Pentekoste, hawataki kupata hasara, hawataki kupata hasara. Yesu alipata hasara wa kwanza, kutoka kwa Mungu mpaka mtumwa. Paulo kwa waraka kwa Wafilipi anaandika kwa utamu sana, ile sura ya pili ukianzia mstari wa 5 mpaka wa 11 kule chini, anasema iweni na nia ile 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 ile. Napenda lile andiko ambayo ilikuwa kwanza ndani ya Kristo, alikuwa yu namna ya Mungu yu Baba, akapata hasara, akatoa utukufu, akasara ya utumishi, hasara ya heshima, hasara ya kuwa bwana mkubwa, hasara ya kuwa Mungu mwana, akavua, akapata hasara, akapata hasara, akapata hasara, akazaliwa na mwanamke bikira, akakaa kwenye menja, kwenye hori ya kulishia ng'ombe, tajiri, bosi mkubwa kuliko wote duniani na mbinguni, anapata hasara, anapata hasara, anakaa kwenye ng'ombe tajiri, ananuka mavi ya ng'ombe tajiri, ananuka mikojo ya ng'ombe na mbuzi tajiri, hakuhesabu kuwa ni kitu, hakuhesabu kuwa ni kitu, akapata hasara. Leo na kanisa imevamiwa, kuna wachungaji wanaingia kwa wito, wanatafuta pesa, wanatafuta heshima, wanatafuta kujulikana. Nisikilize, Upentekoste ni kukubali kupata hasara ili Bwana apate faida. Haleluya, haleluya, jamani, haleluya! Ni kupata hasara. Nikifika hapo, kuna watu wengine wananiulizaga, kwani unapenda sana mke wako? Kwani unapenda mke wako sana? Nampenda sana epi. Alikubali kuwa na mwanamume tangu namchumbia. Naambia dada, mimi nimeitwa, sijui nitaitika lini. Dada, kuna vidigrii vyangu. Dada, kuna siku nitaacha, kuna siku nitaacha, sijui ni lini dada. Akaniambia, mimi usinitishie, mimi ni mtoto wa mchungaji, usinitishie. Ukiwa unaitwa kuwa jambazi sawa, unaitwa kuwa mchungaji, usinitishie. Babangu mwenyewe mchungaji, najua machungu, najua matamu, twende kazini, usinitishie. Hata kesho itwa. Nikaambia mwanamke wangu, nakupenda penda sana, napenda epi wangu. Watu hawajui sasa. Acha nikwambie, ni mwanamke gani leo katika ujana huo, na ndio na degree 3 hapa, mkufunzi wa chuo kikuu, anaacha kazi yake, anaambia tunaenda kwa Yesu, tunamtumikia Yesu, na si kwamba tuna kanisa letu, tunamsaidia Mungu kwetu, kwa baba yetu, tuko ni wasaidizi. Naambia tuko tayari Yesu, kwa wewe niko tayari, niko tayari Yesu. Nakumbuka Sara, huu ndio muda wangu wa kula raha, muda wangu wa kuenjoy dunia. Yesu ananiambia itakufaa nini Gregory upate faida lakini uje kwa jehanamu? Nikamwambia inatosha Baba. Nakumbuka Sara, nikapata kazi tena ya Wamarekani, milioni 7, milioni 7 kwa mwezi, milioni 7.
Milioni 7. Nisingaliwaza ada ya wanangu, nisingaliwaza ada, nisingaliwaza leo, nisingalipata shida leo. Nikazitoa, wala sikujutia. Nikasema asubuhi nimepata bahati mimi, serikali imepita ile, nilifuatwa pale na waheshimiwa kanisani, walijua wananifundisha wanafunzi wengi, wakafuata wakaniambia, Gregory, mheshimiwa amekukumbuka, kuna kazi maalum upewe, ina hela tamu. Nikaambia mwambieni mzee, asante sana, Yesu ameniwahi, nimepata hasara ili Yesu apate faida. Najua maana ya hasara. Nimeitwa Afrika Magharibi, nimeitwa Nigeria, nimeitwa Ghana, nimezunguka Ghana, nimepewa mahadi. Wale watu wakaja hapa, tukupatie kanisa Gregory, tukupatie nyumba. Nikasema niacheni Assemblies, mimi ni mwana Pentecoste, mimi ni baki Assemblies hapa, Yesu atatutokea baadaye. Wenzangu wakaniambia, Gregory, mbona mjinga sana, mbona mjinga Gregory. Tukakuwa na mpunga, tukapata bahati nyingine, wakaja watu wa Mungu wazuri, wana makanisa yao karibuni duniani, wakatuambia na mpunga swaiba wangu, njooni tumtutumikia na Mungu hapa. Wakatupatia magari, kulikuwa na nyumba huko Mikocheni, tulipewa maposho mazuri, mavitu vengi, mahadi. Mimi na mpunga tukamwambia rafiki yangu, tukae humo humo kwa wazee wa imani hawa, hawajawahi kutuuza, tufate nyayo zao, tuwafuatie wa Pentekoste hawa, Mungu atatuona baadaye. Upentekoste ni kujitoa, kujitoa ni hasara, hasara. Epi wangu siku moja hatukuwa na gari, tulichepitwa na gari, tukapanda lori. Alikuwa na mimba ya mwanangu, nikamwambia mama, utaweza, nikutafutie loji nitangulie. Nilikuwa tunawahi huduma, akaniambia tunateseka wote kwa ajili ya Kristo Yesu. Tukapanda lori, lori la mahindi, nikaambiwa nenda nyuma mchungaji, na mahindi yamepekechwa, wadudu wanalia. Nikalala na koti langu, nikajifunika, nikamwambia Roho wa Baba, naomba tulale. Tukalala mpaka nasikia kuna kucha, tuko Dar es Salaam. Upentekoste ni kupata hasara. Wako wapi wa mama na wa baba? Wako wapi vijana ambao wako tayari kupata hasara ili Yesu ainuliwe leo? Jamani, haleluya! Kizazi cha woga, woga. Na nitaomba hii neno, Roho Mtakatifu ananiambia nitaomba na watu walioitwa, lakini wanaangalia mazingira. Roho Mtakatifu ameniambia tangu nilipotoka ibada ya kwanza, akaniambia I will pray with such kinds of people. Wameitwa na nimewaita, wanaogopa maisha. Nimewaita wanaogopa. Nitakuita kwenye madhabahu baada ya maombi ya Pentecost. Roho aliniambia, na mimi napenda kumheshimu sana, nitakuita, usiangalie hivi. Yesu hajawahi kuacha mtu, hajawahi kuacha wazee hawa, hajawahi kuacha. Hata mama tukisema leo mnapokaa wakati Yesu anawaita amkuwa vile. Hata wachungaji hakuwa hivyo. Yesu hajawahi kuita mtu akamtelekeza kwenye kisiwa. Yesu sio mtu, Yesu sio Athmani, Yesu sio Jabir, Yesu sio Isa Masihi. Yesu ni Yesu aliye hai. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Pentekoste nini ni nini? Pentekoste nini? Nimalize hii ya mwisho, alafu nikaombea watu hapa kabla ya kutaja maeneo. Nasikia nitamalizia tu hapa. Namba 3, andika Pentekoste ni kutoa kile kilicho cha pekee ukipendacho. Ndio maana ya kujitoa, sio upende kujitoa, ni hali ya kutoa kilicho cha pekee ukipendacho na cha thamani katika maisha yako yote. Kile cha pekee, kile ukipendacho unakitoa, unakitoa. Utoaji, kihubiri utoaji, wataokota mawe wapige mtu hapa. Leo watu hawapendi kutoa. Uliona watu anabembeleza, Tafuta sadaka nzuri, tafuta sadaka nzuri. Hiyo maneno sio ya Pentecost. Tunaenda kutoa sasa, hakikisha unatafuta sadaka nzuri. Wa Pentecost wanaangalia pochi yao, wanasema kama nakufa na nife njaa. Wanahesabu mwekundu kama ni mmoja, wa pili, wa tatu, wanashika, wanaminya, wanatia kwenye bahasha. Wa Pentecost. Nikawa na kijana mmoja kanisani, asante Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa, nikawa nashughulikia ndoa yake. Hiyo ndoa hamna mtu asiyejua kanisani, wazee, wachungaji, tumesuluhisha, tumekoma. Yesu akanipa neema, kakitu kakaja hapa. Nikamwambia njoo leo, kama ameingia ofisini, pastor, ndoa yangu. Nikamwambia patamu sana, Roho Mtakatifu ana neno na wewe, funga mlango tubakie wawili, mtu mbili hapa na Roho Baba. Kwa hiyo tunakuwa watano na malaika hatujui wako wangapi. Tukamwambia tuko watano, mimi na wewe, Mungu Baba, Mwana na Roho Baba yuko hapa na malaika majeshi hapa. Sasa tuongee, unatoaje kwa Mungu aliye hai? Nikamwambia niambie leo, ilikuwa Jumapili kama leo, kijana bosi, kijana tajiri, kijana na hela. Nikamwambia niambie leo ulitoa sadaka ngapi? Sitaji kufuatia sadaka yako, hata sijui zinawekwa wapi, zinaendaje, sijui, sijaitiwa sadaka. Nimekimbia maisha ya kule kwa dunia kwa ajili ya heshima ya Kristo Yesu aliye hai. Hatukuja kuganga njaa, sikuja kuganga njaa. Ningaliweza hivyo, ningalirudia kazi yangu ya zamani, ningerudia, ningerudia, ningerudia. Lakini tunakomana Yesu, hatujakosa kazi, tumeacha kazi za pesa, za pesa nyingi, milioni 7. Unafanya nini kwa maisha haya? Unataka nini dunia? Mungu akupe gunia la chawa? Mungu akupe gunia la chawa? Mungu akupe nini? Hatuko hapa kuganga njaa. Mimi sijashindwa maisha, sijakimbia umande. Naweza kaa nchi yoyote na Yesu nikafanya kazi nchi yoyote, nitupe Marekani, Warabuni, nitupe France, kote naishi kwa hii dunia kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini tumeamua kuwa kama wajinga, tusio na mji, tusio na maeneo, hatujui wapi tunakwenda, kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai, kwa ajili ya heshima ya mbingu na mbingu, katika jina la Yesu aliye hai. Kutoa, naongea hapa, hawataki kutoa walokole. Nikamwambia sema, ndoa yako iko kwenye mtego mdogo sana. Mungu ananiambia hujajizabiu kwake vizuri. Umetoa shinga, tuache za nyuma, leo tuanze kuokoka. Ananiambia pastor, utatu unatusikia na majeshi ya malaika kama walivyosema, leo nimetoa buku tajiri. Nikamwambia una bahati, mimi sina kanisa, una bahati, mimi sioni, sijafunuliwa kuona leo kule wakati unaenda. Ningekukaba mtama nikutandike viboko. Nikakwambia kula na babako na mamako 1000 kama inaingiza mtu utajiri. Kale na babako. Nyie mnaona uchungaji ni njaa, unaona kuna shida hapa. Ukitoa ni wewe na Mungu wako, hujui. Ukitoa ni wewe unafanya agano na madhabahu na Mungu aliye hai. Anayetoa, anayefaidi ni wewe na Yesu wako, sio mchungaji wako. Hata wewe ukigoma, Mungu anaweza kumlisha mchungaji. Mungu anawalisha hawa wote. Mgome tusio tunakuja na sadaka, utaona wananawiri, utaona wanahamia Ulaya, nyumba yao nyingine Ulaya. Nafikiri tunaishi hapa kwa nani? Hatuishi hapa kwa sadaka. Sina maana nazikufuru na kuzikashifu. Mungu apokee na kuheshimu na kutakabali sadaka yako, lakini ni kwa faida yako na kizazi chako. Hujui walokole leo sifundishi matoleo. Unapotoa kama hata hujaoa hujaolewa, lakini ni kizazi, unatengeneza kizazi sharp hapa, kizazi kicha Mungu. Muulize Ibrahim, anasema sasa najua unamcha Mungu, nimeona na kizazi chako utakifundisha kunicha mimi. Sasa na asante sana. Anaweka agano na Mungu. Nini wewe? Sio siku ya matoleo leo, acha niongee habari ya Pentecost. Hawapendi. Nikamwambia unataka ujinga na Mungu, unataka kupona na kwenda mbinguni. 1000 wewe unakula nini? Wewe unaweka vocha 1000. Acheni dharau wa Pentecost. Acheni dharau kwa Mungu wetu aliye hai. Kama unatoa toa, kama utoi kaa kimya. Injili itaenda, maisha yataenda, Yesu atahubiriwa. Acha dharau. Nikamwambia na utajiri wako ni wa kuleta 1000. Wewe ni wa kuleta 1000. Bado kidogo nimrudishie leo, akaniambia acha, acha, acha hasira mwanangu, tulia. Taka nimrudishie 1000 yako. Nikamwambia chukua 1000 yako, kwenda huko. Yesu kaniambia calm down my son, unaponya roho ya mtu hapo. Nikasikia kuwa mdogo, nikaanza kumsaidia. Ilikuwa ni mvuruge. Tuseme nini kwa ajili ya Jefta? Tuseme nini kwa ajili ya Jefta? Mwanaume aliyekuwa na mtoto pekee wa kike, binti bikira aliyetunza ujana wake.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 11 29 mpaka 40. Anamwambia Yesu, ukinitunza nikiwaua Waamoni wote kama ulivyosema. Kitabu cha Waamuzi, nikarudi salama. Kile kitakachokuja cha kwanza si discuss mara mbili, na kupatia baba ule raha na maisha yako. Anarudi, anakutana wa kwanza, binti yake pekee mpenzi. Jefta analia, umenitenda nini wewe mwanamke? Umenitenda nini mwanangu? Sina mwingine duniani, mtoto ni wewe. Lakini akasema kwa ajili ya Yesu na kutoa. Na kutoa hakuna kudiscuss. Akaambia mwanangu, baba anamuuliza, mtoto anaambia daddy what is it? Anaambia wewe mtoto umenitweza. Nilimwambia Yesu agano, ukitokea ni naziri, nampa Mungu. Akaniambia usidiscuss, utanipa, acha nikacheze kidogo, nikafurahie, nikashangilie, nikaabudu, alafu nitakuja ukanipeleke niwe sadaka ya kuteketeza. Akamtoa mwanae. Niseme nini kwa habari ya Mwanzo 22, kwa habari ya Ibrahim anavyomtoa Isaka, mtu aliyemsubiri mtoto wa ahadi kwa takriban miaka 100, amekuwa mzee, Sara amekuwa mbibi kabisa, anatoa mtoto wake. Niseme nini kwa habari hayo? Wewe unaogopa leo. Wako wapi watu wanaotoa vizuri leo? Kuna baadhi ya kanisa nilikwenda, Roho Mtakatifu akanifunulia, Mungu akaniambia kuna bili kanisa hii inadaiwa, ina bili isivyokuwa ya kawaida, inadaiwa hii kanisa. Yesu alinifunulia, nikamwambia inawezekanaje? Wako watu hapa wamebarikiwa namna hii, sio hapa kwenu. Nilienda sehemu moja pakubwa kidogo, akaniambia kuna issue hapa kwenye kutoa mwanangu, kaa hapa, kazana. Na kwa nini nakazana? Kuna shida na hapa nini? Mbona na mimi nakazana sana hapa? Kuna nini? Kuna nini hapa? Mbona nakazana kwenye kutoa? Sio utakiwa nikae hapa. Kuna nini hapa? Kuna mtu anapona, acha ubaili. Usimfanyie Mungu hivyo. Usimfanyie Mungu uchoyo. Nampenda mhubiri anasema tulitoka kwenye matumbo ya mama zetu tupu tupu, empty handed, tupu tupu, bila nepi wala pampas. Wengine mnajidai sasa hivi mmekuwa mjini mnapendeza. Umesahau wewe ulikuliwa kwenye mgomba. Mama yako anafyatua fya kwenye mgomba. Leo unapendeza, unapaka lipstick ndio wewe. Ukivaa kagauni ndio wewe. Na nywele zako umependeza, umesuka ndio wewe. Umesahau ukiweka suruali na kakoti umependeza. Umesahau Yesu alipokuokota. Sisi wengine hatuna pa kujisifia. Mimi sina sifa yoyote. Hata huu uchungaji wenyewe ni neema. Hii ni neema, sina sifa ya kuwa mchungaji. Si umesikia mwenyewe hasira hasira tu hapa kama moto. Nimekaa kielisha elisha kushusha moto, kumeza watoto watu na dubu. Sina hata sifa ya kuwa mchungaji. Yesu kwa huruma zake akaniokota. Akaniokota Yesu. Akaniambia nitumikie mwanangu. Maliza ujana wako kwangu. Wako wapi wenye kujitoa?